Nimoni, habari za kunyumba, hizo ndio salamu zetu huku Songea, tukisalimiana hivyo katika mchezo huu wa KMC akimkaribisha Young Africans hapa katika uwanja wa CCM Majimaji ambapo mtanange huu unapigwa. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV na tunakuletea namna gani vikosi vinapasha misuli yao kuelekea dakika 90 za mtanange huu ili kuweza kupata alama tatu. Tazama hapa mwanamichezo, vikosi vinavyo pasha misuli, vikosi vya KMC, lakini hiki unachokiona hivi sasa ni kikosi cha wageni wa mchezo huu Young Africans Sports Club. Tazama hapo namna gani anapasha misuli, na hiki ndicho kikosi ambacho kitaanza. Hawa wachezaji ambao wapo kwenye mduara waliotengeneza duara lao na mwalimu huyu wa viungo Helmin, hao ndio wachezaji watakaoanza katika mchezo huu. Kwa haraka haraka kikosi ambacho kimetolewa mwanamichezo, nikusomee tu hapa. Golini kama kawaida anaanza yule yule mlinda mlango wa siku zote Djigui Diarra, lakini Kibwana Shomari atacheza ubavu wa kulia, Juma Shaban, Kibwana Shomari atacheza upande wa kushoto, kumradhi, Juma Shabani upande wa kulia, Dickson Job na Mwamnyeto atamaliza pale katikati ya Nick Bangala atacheza namba 6 na Aucho pamoja na Jesu Moloko, lakini Yacouba Songne atacheza kiungo pale la Faisal Toto na Fiston Mayele atamalizia nambari 9 mwanamichezo. Hivyo ndivyo namna kikosi cha Young Africans kinavyopasha misuli, lakini wapo, tazama pia makameramani hawa wa Azam TV wako vizuri kweli kweli, wakihakikisha unapata kile ambacho unakihitaji. Huyu ni Hassani bwana. Lakini pia kikosi cha KMC nacho kinapasha misuli vile vile, kikosi ambacho kimesheheni nyota wengi kutoka timu kadha wa kadha, timu tofauti tofauti, wakiwepo wakicheza katika timu kubwa pia za ligi kuu soka Tanzania bara, akiwemo Miraji Athumani Sheva, lakini pia Faruk Shikalo, Waza, lakini pia yupo hapa Awesu Awesu ambaye alicheza Azam FC, lakini Dante ambaye amewahi kucheza Young Africans Sports Club, lakini yupo pia Nixon Kibabage, mtoto Idi Idi Kipagwile, Idi kazoa balaa. Je, leo atazoa balaa? Tupo hapa Mpenja TV kukuonyesha kile ambacho kitakachojiri. Upande wa pili wa Young Africans Sports Club, wale ni wachezaji ambao wapo benchi, wanaanzia nje. Yupo Heritier Ebeneza Makambo, yupo Yusuf Othman, Abdallah Shaibu Ninja, Zawadi Mauya, yupo pia Kaseke Mwaisa, wapo pale kina Ditram Nchimbi Duma, David Bryson, wapo bwana Farid Musa Malik. Leo hii ameanzia sabu bwana, nafasi yake imechukuliwa na Yacouba Songne ambaye amezoeleka kuonekana akianza, lakini pia yupo Djigui Diarra akipasha misuli pale na Razak Siwa, yupo Ramadhani Kabwili, unamtazama hapo mwanamichezo. Kikosi cha Young Africans kimekuja kimeweka full mkoko, yani full house, full energy ipo kwa kikosi cha Young Africans Sports Club. Hatuna lingine la ziada. Sisi ni Mpenja TV, tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Wanaolinda kidigitali, wanalinda uzuri kweli kweli. Ukihitaji ulinzi wa aina yoyote, wafuate K4S Security, basi hutajutia. Jina langu ni Alwatan Abdulaziz Asha Kabuga, nyuma ya kamera ndo anakuletea matukio yote rununu ya michuano hii ama mtanange huu. Mpaka wakati mwingine, endelea kuitazama Mpenja TV.